Elie Mpanzu yupo Tanzania kama mchezaji halali wa Simba, na Jumapili kata tiketi, Jumapili Elie Mpanzu atakuwa Benjamin Mkapa akiitizama timu yake pendwa Simba ikifanikiwa kufuzu kwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Wenzao wameshamaliza tiketi zao zote.
Nani?
Young Africans.
Acha zako bwana wewe. Kaka unaleta vioja.
Si sold out tumeiona.
Sold out bure. Wewe tunajua ni bure, wao wameshazoea vya dezo. Kwa hata tiketi hawajauza, wametoa tiketi bure kwa mashabiki wao.
Alikamwe alikuwa anauza tiketi.
Bongo bure zile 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 toto. Na ule uwanja wa Amani Complex unaingia mashabiki 14,500 wanaokaa chini pamoja na wanaosimama kama 16,500. Kwa hiyo tiketi chache, na ndio maana wamekimbia mji. Yaani leo mji una amani. Simu yangu leo sijaficha. Hela yangu ninayo hii hapa. Sijaficha. Nimekuja Mbagala na hela. Sijazificha hela hizi hapa. Sijazificha kwa sababu vibaka wote wamekimbia mji. Wako pembezoni mwa mji, yani wako baharini huko. Mji wamekimbia vibaka, manake mji wametuachia ile shughuli yetu ambayo tuna uwezo wa kujaza uwanja ambao ni Simba Sports peke yake. Unaona shughuli jinsi ambayo inafanyika hapa. Unaona umati tumeanzia Temeke ulikuwepo. Umeona mshamsha Kigoma cha timu Faida. Mitaa Temeke imeitika. Ni kuelekea ligi ya bingwa, ni kuelekea cup group stage ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili. Ya mgambo limelia wewe oyari. Wewe uokopi ari. Hiyo ndio Simba, unaona mitaa Mbagala imeitika. Angalia kijiji. Tuko za kiemu hapa. Wana Simba nataka tukaonyesha show, tuwaambie Waarabu hii ndio Simba. Kila anayekuja kufa.
Kiingilio 3,000.
Kiingilio buku tatu tu. Mimi hapa nakaribia 300,000, 500,000 nimeshika hapa mfukoni, mkononi. Hapa nataka kuwagawia tiketi kwa hapa kama msemaji wa Simba VIP.
Bwana, waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Waje Benjamin Mkapa wapige picha na Elie Mpanzu, maana siku ya Jumapili atakuwepo. Njooni Benjamin Mkapa mshangilie timu yenu, muandike historia kwenda kwenye ligi, kwenda kwenye group stage ya kombe la shirikisho. Wakati huo mmuangalie kwa mara ya kwanza Elie Mpanzu, mpate nafasi ya kumshika mkono na kupiga naye picha. Elie Mpanzu atakuwepo Jumapili.
Bwana atakuwepo Jumapili Elie Mpanzu. Mashabiki imepokeaje ujio wake taarifa hii kwanza, na kwenu nyie inawapa ishara gani kuelekea msimu huu kulingana na uwezekano wa kuwa na Elie Mpanzu kwenye msimu huu?
Ni ishara ya ubaya ubwela. Tumeanza ubaya ubwela. Yusufu Kagoma aliyegoma kutoka Kigoma kwenda Uto Pax au Uto Pwenga. Leo ubaya ubwela tumewamishia kwa Elie Mpanzu ambayo tayari dili lake ni deal down na kandarasi amesinya, maana faili lake lekundu lipo kwenye ofisi ya CEO pale mtaa wa Resasie Masaki aliyopo ofisi za klabu ya Simba. Limewekwa kwenye kabati maalum na limefungiwa funguo safi kwamba hii ni mali yetu halali, imebakia tu kutambulisho rasmi ndani ya klabu ya Simba.
Wanasema ile jezi namba 7 alikuwa anatumia Mutale, sasa hivi inaivai tena kama ni dalili za kupewa Elie Mpanzu.
Hao ya ndani kaka, hao ya ndani kaka. Unataka nikupe siri ya kambi?
Tupe.
Wabaya watu wataturoga kama wanataka kuturoga kwa Kaboma. Hiyo ni siri tumeficha, hiyo kodi hiyo, password hatufungui.
Lakini mpaka amefunguka tayari basi.
Tunachojivunia ni kwamba Mohamed Dewji Mo kupitia bodi yake ya kurugenzi pamoja na mwenyekiti wetu Mangungu, Ali Murtaza Mangungu, wameisongesha vyema klabu ya Simba kwa muda huu mfupi ambao wameingia sasa, na leo Elie Mpanzu amesign dili, nao ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi kubwa la Simba VIP. Mungu atupe nini sisi?
Tutegemee nini sasa uwepo wa Elie Mpanzu na wachezaji wengine kama akina Kibu Dennis? Nadhani safu ya ushambuliaji pale mbele, mawinga na nini, itaongeza nguvu gani hasa kwa kilabu?
Mwaka huu tutakuwa tuna safu hatari, safu kubwa sana ambayo kila opponent atakaye kuja uwanjani ajiandae, amekuja amekula ameshiba. Ukija umekula bajia zako mbili au chapati yako moja ya kumimina na maji yako ya shilingi 300, elewa kabisa utarudisha change pale Benjamin Mkapa. Uje umeshiba. Yaani opponent ambaye anakuja kucheza na Simba msimu huu, uje umekula umeshiba uwanjani. Maana sio mechi ya kitoto. Tumewaita wapima umri Joshua Mutale, Elie Mpanzu, hawa ni wapima umri na kupima chakula ambacho nakula. Unanielewa vizuri? Kwa lazima uje uwanjani kwa mizania, unakuja kushindana na wanaume kweli.
Za ndani kwa msimu ujao pengine Feitoto zinavuma kwamba amegoma kuongeza mkataba Azam FC na inasemekana naye nanukia.
Shida yenu peji yangu iko pale Instagram, Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIP. Mwe mnafuatilia swala la face ya kugoma mkataba, nishagoma, nishaandika kwenye Instagram yangu na kwenye application ya Mo TV pia nikaweka. Nikamwambia amekataa Kuongeza mkataba Azam kwa sababu lengo lake lilikuwa mchezaji mkubwa wa Afrika na timu pekee ambayo inaweza kumpa mileage Faisal Salum Abdallah kuwa mchezaji pekee Afrika ni timu ya Simba Sports Club, kama ambavyo imewafanya wasiojulikana kujulikana. Ilimfanya yule bwana yule ambaye ni mzee Kikongo ameenda kule, alikuwa hajulikani Afrika, alikuja Tanzania akiwa hajulikani, hata watu wakawa hawamjui, lakini baada ya kucheza Simba kwa miaka 7 leo Afrika na muimba wongo. Leo na rekodi ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao ni wafungaji bora wa muda mrefu wa kafu ni kwa sababu ya Simba Sports Club imempa platform na mileage kubwa.
Kwa maana hiyo Feitoto wenzake wote upande wa pili kule ambako walitoka, nikimaanisha watani wenu Yanga, walitangaza juzi kupitia msemaji wao kwamba mashabiki wote waweze kumfollow kwa upya wale ambao walimunfollow Feitoto, kwamba wanamkaribisha nyumbani baada ya kusema kwamba hana tatizo na engineer.
Hawezi kwenda Hawezi kwenda Yanga kula sukari tena. Yeye anakuja kula sandwich, baga, biriani, biriani ya ngamia, biriani ya kuku, biriani ya ng'ombe. Kama leo biriani tunakula leo hapa, unaelewa vizuri. Huwezi kumlisha ugali na sukari kaka, ni kazi ngumu kupita koneko. Jaribu uone. Kaka Faisal anakuja Simba ndo za Cuba nakupa hizo. Dirisha kubwa asipokuja Simba mimi naacha mpira. Dr. Mohamed Hamisi naacha mpira.
Bwana pamoja sana walinzi wanawalinda kutoka Libya waliokodiwa hapa Tanzania.
Ndo za Cuba hizo.
Nyie mashabiki mmejiandaa kisaikolojia kupambana na walinzi ikitokea kuna shida yote itatokea.
Nimemwambia hata hajakuja na wanajeshi 5,000. Kifo Benjamin Mkapa hakikwepeki, ni kama siku yako ya kufa. Mungu akikuandikia kufa tarehe 5, hata uende kulindwa na nani, lazima utakufa. Ndio hawa national hawa Al Tripoli Arabia, wao wajichanganya tukuja na bodyguard, lakini kifo chao Benjamin Mkapa hakikwepeki. Babu, mimi Dr. Mohamed Hamisi nimeacha shughuli zangu, mimi na makampuni matatu, nimeacha shughuli zangu, niko kwenye jua hili unaniona hapa, ili Simba iende group stage. Wewe uogope? Uogope? Sio mchezo kaka, ubaya bwela huu.